Mkuu wa Mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, katika kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kusema kuwa kati ya fedha hizo zilielekezwa katika sekta ya afya na kutoa matokeo chanya.
Huduma ya vituo vya afya katika mkoa vimeongezeka kutoka 325 hadi 417. Hii ni ongezeko la vituo vya afya 92. Lakini zahanati tumeongeza kutoka 287 hadi 361, ongezeko la zahanati zaidi ya 4. Tumeongeza vituo vya afya 31 kutoka 31 hadi 47. Lakini hata hospitali za wilaya tumeongeza hospitali mpya za wilaya 6 na zile 4 zilizokuwepo zimekarabatiwa na hivyo kufanya hospitali zote za wilaya kuongezeka kwa kiasi kikubwa.
Aidha, Dr. Buriani amesema kuwa kwa upande wa sekta ya elimu kiasi cha shilingi bilioni 65 zimeelekezwa katika ujenzi wa shule mpya 46 za sekondari, shule mpya 94 za msingi, ikiwemo ujenzi wa madarasa 1931 na maabara ambazo zimeinua kiwango cha ufaulu katika mkoa huo.
Lakini ukiangalia ufaulu kwa maana kuongeza kwa madaraja, madaraja yameendelea kuongezeka. Tulikuwa tuna 435, tumeshuka tuna 48. Lakini madaraja ya kwanza, ya pili, ya tatu yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika elimu umeenda kuleta tija kubwa na imeweza kuhakikisha watoto wanafanya vizuri.
Wakati huo huo, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Dr. Fred Msemwa akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo, anaeleza uzinduzi wa dira ya mpango wa maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 2050 kuwa mchakato wa maandalizi ya uzinduzi wa dira ya taifa imekamilika kikamilifu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu.
Kinatakiwa kusahaulika kwenye dira kwa sababu ni miaka 25. Tulivyotoka kwenye hiyo hatua, dira iliwasilishwa katika kikao cha baraza la mawaziri, nao wakaiangalia na kuridhia kwamba hii dira iko sawa. Na baada ya hapo hatukuishia pale, dira ilikwenda bungeni. Wabunge ambao pia walihusika kwenye hizi hatua za awali waliangalia tena kuthibitisha kama hii dira ina kile kilichotakiwa. Na baadaye baada ya bunge kuridhia hiyo dira, sasa ndio maana tuko hapa kutoa ripoti kwamba mchakato wa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 umekamilika.